You are watching Deo Yagomba TV. Please subscribe.
Kwa mtu asifahamu labda kuhusiana na jinsi ya kuweza kupika makongoro, hatua ya kwanza ikoje?
Hatua ya kwanza, ukishanunua sokoni, unafika nyumbani, unachukua beseni kubwa, unaloweka kwenye maji muda kama masaa 2 hivi. Baada ya hapo, unatenga maji ya moto kama yale ya kukupulia kuku. Yakishachemka, unaanza kuchukua kongoro moja baada ya jingine, na ukishaliloweka mle, unaloweka kama vile dakika 3, unalitoa, unaanza kukupua na kisu. Kwa hiyo ukiwa unakupua na kisu, ni kwamba yale manyoya yote yanatoka, linabaki jeupe kabisa. Kwa hiyo unakupua moja baada ya jingine mpaka unamaliza. Baadaye tena unaloweka zile kwato ndani ya maji hayo ya moto. Ukishaona kwamba limeshapata moto, unachukua tena kisu, ni kwamba ukipenyeza hivi kisu, lile kwatu linavulika. Sasa ili kupata labda yawe na ladha nzuri, baadaye unakuwa kama vile unayabanika kwenye moto kupata
Hapo ukiwa umesha nani, umesha ya kwangua.
umesha ehe, yani yamebaki meupe kabisa, hayana manyoya. Sasa ndo unaweka tena moto, unakuwa unayabanika kwenye moto ili kama kutakuwa na vinyoya vilivyobaki na vyenyewe vinaungua, alafu na lenyewe linakuwa na rangi kama ya kahawia hivi, kama vile umelibanika. Kwa sababu ukilichemsha hivyo hivyo ulivyolikupua itakuwa ni kama vile nyama nyeupe kabisa. Baada ya hapo unaanza kuweka alama ya vipande, kwa sababu kila kongoro mguu mmoja tunatoa miguu ya mbele tunatoa vipande vinne, kwato mbili na vile vipande vya juu viwili. Hii miguu ya nyuma yenyewe kama ng'ombe ni mkubwa ndo unatoa vipande vitano vitano.
Na kwa yaani kwenye kufahamu faida ya unaijuaje kulingana na ni vipimo ama inakuwaje?
Unaijua ni vipimo, kwa sababu ukichukua pea moja au miguu hiyo minne, tunasema pea ni miguu minne, kwa hiyo unapata vipande 16.
Ambao mguu mmoja unaweza kanauza bei gani?
Sisi kwa jumla tunachukua pea moja kwa shilingi 5,000 mpaka 6,000. Basi baada ya hapo ndo unaanza kuweka alama, unakata, unapata hivyo vipande 16.
Hapo tayari ushatoa manyoya
Manyoya nimeshabanika, nimekwangua vizuri, nakatakata vile vipande, natenga tena maji ya vuguvugu kwa ajili ya kuyaosha yawe masafi. Nikishamaliza nayaosha, najaza jiko mkaa, natenga, jaza maji, kwa hiyo yatachemka. Ukiyapika vizuri, chumvi unangoja mpaka ukiona kama inakaribia kuiva, ndio unaongeza chumvi.
bila chumvi. Na yanaweza kachemka labda kwa muda upi yani?
Sana sana masaa 3. Baada ukiona kwamba yana dalili ya kuiva, basi unapunguza moto, yanaanza kuchemka polepole.
Labda ni changamoto gani ambapo anaweza kaipata mtu ambaye anataka kufanya biashara ya supu ya makongoro?
Ni wateja tu, kama atakosa wateja inaleta shida, kwa sababu makongoro mazuri uuze siku moja yaishe. Yakilala huwa yana tabia ya kusinyaa, yanakuwa madogo.
Sio kuchacha hivi labda.
Na kuchacha kama hutayachemsha tena vizuri, yanaweza yakachacha.
Sasa imetokea labda yamebaki kwa mtu ambaye sifahamu, afanyeje?
Usiku ule tena anayapasha kwenye moto, yanachemka kama yanavyochemka, baadaye anayashusha, anayafunika vizuri. Kwa kesho yanakuwa ni mazuri. Kuuza siku 2 sio mbaya, yanakuwa ni mazuri tu.
Kwa upande wa watumiaji wanasemaje? Kwa sababu ni muuza supu ya makongoro.
Wanayafurahia, ni mazuri, wanayafurahia tu. Sema labda kuna vile vipande miguu ya nyuma, kwa sababu tunatoa vipande vitano, ndio vipande vingine vinakuwa ni vidogo. Kwa kuuza hiyo bei, labda kwa mfano mimi nauza shilingi 700 kipande kimoja. Kwa hiyo vile vidogo tunaviuza 500. Na siku zingine unauza unamaliza. Biashara ni nzuri. Kwa hiyo ukichukua pea moja unapata faida kama 5,000
Pea moja ni sawasawa na miguu minne.
na miguu minne.
Labda changamoto nyingine katika kule anapopatikana makongoro, labda hizo miguu ya ng'ombe Kuna changamoto yoyote labda?
Changamoto ipo kwa sababu inabidi uweke oda. Unaweza usipoweka oda unaweza ukakuta hayapo, kwa hiyo hufanyi biashara hii. Lakini kama unaweka oda kila siku, ni kwamba wanakuwa wanakutayarishia, ukifika tu unachukua.
Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube yangu channel, lakini vile vile pia kwa watakaopenda namba inapita kwenye screen yako hapo, usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Yagomba TV na moja kwa moja tuko pamoja kwa watu wote ambao wanafuatilia vipindi, na niseme tu kwamba fanya kitu cha muhimu sana kwa kusubscribe channel yangu hapo, tuko matendea haki. Leo tuko tunajifunza kuhusiana na makongoro, supu ya miguu ya ng'ombe wanasema, na tuko hapa na Bibiana leo hii. Kwa hiyo namshauri nini ambaye anahitaji kutengeneza supu ya makongoro?
Awe tu labda atafute sehemu ambayo anaweza akafanya biashara kwa vizuri na kuiandaa andae vizuri ili mteja hata akiangalia tu anahamasika kuyanunua. Kwa sababu utayarishaji na wenyewe ndo unahitajika sana.